Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu kinachoitwa Punguza Idadi ya Watu Kwenda Jehanamu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mstari wa 27, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Maonaje, haikupasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo, na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twajua ya kuwa yeye alisema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ufunuo sura ya 20, nitasoma mstari mmoja ule wa mwisho, 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sema ziwa la moto. Naomba unisikilize kwa makini sana leo. Ni ujumbe ambao Mungu amenipa kwako. Kichwa cha ujumbe andika: Jehanamu ipo, ni halisi. Jehanamu ipo na ni halisi, sio kitu cha kufikirika. Jehanamu ipo na ni halisi. Shetani baada ya kuasi, Shetani aliandaliwa hapo Jehanamu pamoja na malaika zake na yule mnyama mpinga Kristo, na maandiko yanathibitisha hivyo. Na Ufunuo 19 mstari wa 20 na Mathayo 25 mstari wa 41. Ukisoma utapata Jehanamu aliandaliwa Shetani na malaika zake. Shetani alishahukumiwa kwenda jehanamu na hana neema ya kutubu. Wale malaika walioasi hawa tena, wanaisubiria hukumu ya kutisha. Maana leo watu wanaokoka hawaelewi, wanafikiri wameokoka tu ili wabarikiwe, lakini nataka nikwambie tumeokoka ili kuikimbia jehanamu ya kutisha. Kama ni baraka tutapata, kama ni mafanikio tutapata, itatusaidia nini tukivipata vya dunia tukaenda jehanamu?
Kwa jehanamu aliandaliwa Shetani na malaika zake.
Anachosubiri Shetani ni wakati ufike, kwa sababu yeye alitupwa chini, anaisubiria hukumu wakati ukifika.
Anangoja hukumu siku yake ifike, apelekwe jehanamu.
Ifike, apelekwe jehanamu. Alishahukumiwa na bado hajapelekwa jehanamu. Jehanamu inamsubiri Shetani. Jehanamu haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote ataenda jehanamu kwa sababu moja, kwa sababu hakumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Full stop. Ndicho kitakachopeleka watu jehanamu. Sio kwa sababu hawakubarikiwa. Watu hawataenda jehanamu sio kwa sababu walikuwa hawana makanisa. Wengi wana makanisa, lakini kumwamini Yesu, maana ukishamwamini Yesu lazima mwenendo wako ubadilike, maisha yako.
Lazima ubadilike. Nasema lazima ubadilike, ubadilike. Kuokoka ni kubadilika. Unaacha maisha ya kale, unaanza maisha mapya. Sema ndio. Haleluya. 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 Yes, yes. Ni injili ya kuhakikisha hauendi jehanamu. Wewe ni mama yangu, wewe ni baba yangu, wewe ni ndugu yangu. Nisingelipenda uende jehanamu. Jioni ya leo usikiapo injili hii iliyo.
Haleluya. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Woo! Shetani amekuwa anadanganya watu leo. Watu wamesahau lengo. Wahubiri wamesahau lengo. Waimbaji tumesahau lengo. Washirika tumesahau lengo. Lengo sio kubarikiwa. Lengo ni kwenda mbinguni. Lengo tusiende jehanamu. Hiyo ndio lengo. Hiyo ndio lengo. Kama wewe ni mtume na nabii, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mwimbaji, nataka nikwambie lengo letu ni kuhakikisha watu hawaendi jehanamu. Jehanamu anaenda shetani peke yake. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah. Jehanamu. Mathayo 24, Mathayo 25 mstari wa 41 na ile Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11, Mathayo 7 mstari wa 2, utaona hapo kwamba jehanamu haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Lakini pale chini Yohana 3 mstari wa 16 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Kwa hiyo kama hujamwamini Yesu, unakabiliana na hukumu ya milele ya kwenda jehanamu. Kama matendo yako ni mabaya, unakabiliana na hukumu ya kutisha ya kwenda jehanamu. Haleluya. Sitaki nihubiri nikufurahishe. Na Mungu ameniambia acha kuhubiri kufurahisha watu. Kwa hiyo sihubiri nikufurahishe, sihubiri unipende, nahubiri usiende jehanamu. Acha dhambi, acha uongo, acha uchawi, acha ushirikina. Naongea na wewe, acha dhambi, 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 dhambi. Kama unaenda kanisani, nenda ukiwa safi. Acha dhambi, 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 takupeleka jehanamu. Hata kama ndakosa washirika Mbeya hii,
sawa, lakini sitaki washirika nitakao kuwa nao waende jehanamu. Sihitaji kupigiwa kura kwamba nafaa au sifai. Sio wewe uliniumba. Sihitaji kura kwamba ni mchungaji mzuri ama mbaya, wala sihitaji nijulikane kama mhubiri mzuri, hainisaidii. Ili niwe mhubiri mzuri, niwaambie watu waache dhambi zao wasiende jehanamu.
Haleluya.
Amwaminie Yesu anao uzima wa milele, asiyeamini atahukumiwa. Hukumu yenyewe jehanamu.
Kasome nyumbani kwako Marko 16:16. Inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yohana 3:36, amwaminie mwana yuna uzima asiyemwamini mwana
wa milele, hataona uzima, bali ghadhabu inamkalia. Yeyote mwenye maisha machafu, ghadhabu inamkaribia, na haiko mbali, siku imekaribia.
Sura ya 20 mstari wa 15 tumesoma. Mwanadamu yeyote ambaye hajaokoka, Biblia haisemi ambaye hana dini nzuri, haisemi ambaye hana dhehebu nzuri, inasema na wale ambao majina yao hayakuandikwa kwenye kitabu cha uzima walitupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Jina lako limeandikwa wapi? Hapa kanisani na utaratibu, mashemasi wanaandika idadi ya washirika na majina yao na namba za simu. Sio hayo, hayo ni yangu, hayo ni yangu, hayatasaidia mbinguni. Hayo ni yangu. Litakalosaidia jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele, hiyo itakusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Jehanamu ipo, ni halisi. Jehanamu ipo, ni halisi. Mtu yeyote akifa leo hajamwamini Yesu, Yesu akija leo akilinyakua kanisa, watakaobaki wote wanakabiliana na hukumu ya jehanamu. Watu leo wanaokoka ili akazikwe. Watu leo wanaokoka ili aonekana na sali. Haitakusaidia kabisa. Hakuna kitu sipendi. Mtu anakuja kuja tu, na mimi nimeokoka, na mimi nataka nijiunge na kanisa lenu. Mpendwa, hivi unaelewa iko jehanamu? Nakukumbusha, jehanamu ipo na wasiomwamini Yesu wataingia. Tofauti ya mwanadamu na shetani ni kwamba mwanadamu sasa anayo nafasi ya kutubu. Mwanadamu leo anayo nafasi ya kutubu. Mwanadamu anayo nafasi ya kutubu leo ili asiende jehanamu. Maana yake unayo nafasi ya kuacha dhambi. Leo tutakaposema wanaotaka kuokoka wainue mikono yao juu, usifanye moyo wako kuwa mgumu, kubali. Maana unayo nafasi ya kutubu. Kuna siku nafasi ya kutubu itakuwa haipo. Leo unaringa kwa sababu wachungaji wanakupepelea huku una dhambi. Shauri yako, mtakutana nao jehanamu, naongea nawe. Sherobosaka mama mama mama. Hey, sikiliza, hata kwangu usije kujibembeleza, nitakwambia ukweli tu, maana tusije tukakutana jehanamu. Haleluya, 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 haleluya. Umaarufu wako na pesa zako hazina sehemu ya kusababisha usiende jehanamu. Hazina, hazina. Kitakachokusaidia ni kuhakikisha matendo yako safi. Unatoa sadaka nzuri lakini maisha safi. Unatoa lakini maisha safi. Jehanamu ipo, ni halisi. Shetani hana nafasi ya kutubu tena, hana hiyo neema. Usijifananishe wala usifanye kolabo na shetani. Mwenzako hana neema.
Ya kutubu hana. Anachong'ang'ana ni kuhakikisha huyu mwanadamu anayependwa na Mungu asiende mbinguni, maana shetani anakujua mbinguni kulivyo, anakuonea wivu wewe usiende. Kwa hiyo anachofanya, anafanya kazi usiku na mchana akitafuta wateja wa kwenda jehanamu. Shetani anatafuta wateja, jihadhari. Shetani anatafuta wapambe, jihadhari. Yeye anajua na wakati mchache. Ni wewe mwanadamu hujajua kwamba una wakati mchache. Unazagaazagaa ovyo, husomi hata Biblia, huombi hata kuomba. Ukija kanisani unakuja kama kupoteza muda. Shetani hapotezi muda, anajua wakati wake ni mchache. Kwa hiyo anafanya kazi usiku na mchana, anaingia makanisani, anawatendesha watu dhambi, anaingia vilabuni, anawatendesha watu dhambi, anaingia kwenye mabara, anawatendesha watu dhambi, anaingia nyumba kwa nyumba. Shetani halali usiku na mchana, anatafuta watu wa kwenda kuungua naye jehanamu. Usije ukawa mmojawapo. Kataa jioni ya leo, usije ukawa mmojawapo. Sema amina. Kataa jioni ya leo.
Haleluya,
Haleluya, haleluya wa Tanzania. Usifanye urafiki na shetani, anatafuta wateja, wateja. Kama ulivyoona mahaifi na mabasi wanasema twende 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 twende, ingia, bado haijajaa, ingia, siti bado zipo. Ndivyo anavyofanya shetani. Siti za kwenda jehanamu bado zipo, ingia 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 ingia. Akitukuta tu dada tumezubaa anatuingiza. Akiwakuta baba wamezubaa anawaingiza. Hacheleweshi. Akigundua utachelewa na kupiga mtama unakufa,
tayari umehukumiwa na ngoja jehanamu. Akikuta umezubaa na kuletea magonjwa yanakuua, tayari jehanamu.
Yeye shetani hachezi kama wewe. Unakuja kanisani mpaka waseme luka luka. Shetani hafanyi mzaha. Na isikudanganye kama unakuja kanisani ukasema mimi mbona naendaga pale kanisani kwa Amani Mwasote, haitakusaidia. Kitakachokusaidia kuokoka, kuacha dhambi, kuacha uzinzi, kuacha uchawi. Wewe kuacha uchawi, sema uchawi mbaya. Kuacha dhambi ndicho kitakachokusaidia. Kuwa mshirika wangu hainihusu wala haikuhusu. Tumekutana tufundishane. Sasa mimi nitakwambia ukweli, ukichukia chukia, lakini kazi yangu nimemaliza.
Haleluya. Shetani anajua na wakati mchache anatafuta watu. Wengine anawakuta kanisani, dada Upendo, anachowaambia kwa sababu anajua akiwatoa humu ndani ya kanisa watagundua. Sasa anawafanyisha dhambi wakiwa humu humu. Alafu anawaambia kabisa usije ukajaribu kuacha kwenda kanisani. Sikiliza, kuna watu wanakuja kanisani hawajashawishiwa na Injili wala na Yesu, wameshawishiwa na shetani ili mioyo yao izidi kuwa migumu. Kwa hiyo kwenda kanisani sio jibu, kwa jibu ni kuokoka, kumkataa shetani.
Haleluya.
Anawafanyisha dhambi. Anamwambia mama, kule ulikuwa mbea kabla hujaokoka. Sasa ukirudi kule watakushtukia. Fanyia umbea kanisani. Ndio unakuta makanisa yanagombana, watu wanagombana, watu wanapigana, makanisa yanagawanyika leo, kila mtu anaenda kule, yule anabaki kule, kila mtu anajiona mwema, kila mtu anajiona safi.
Kumbe ni mbinu ya shetani ya kupata wateja.
Kumbe kuna mmoja ameajiriwa. Na mimi ninaomba kwenye kanisa langu la Kadege,
wote mlioajiriwa na shetani, hapa sio kwenu, tutawafukuza kazi. Nyama, maana mna vyeti feki. Toka, badilika, badilika, badilika.
Rangi acha, rangi ya watakatifu ni nyeupe, ni vazi safi lililofuliwa kwa damu ya Yesu Kristo hai. Jehanamu ipo, ni halisi. Kuna mtu atajiuliza, sasa jehanamu kukoje? Mmoja akaniambia mimi wa Izulu, sijui jehanamu sijui imefanya nini. Jehanamu watajiji wenyewe. Mimi kwanza nikifika kule, mimi sikiliza. Jehanamu ni hatari. Biblia inaposema wanakabiliana na hukumu ya kutisha, sio kama hukumu za kibinadamu. Hakimu ni Mungu mwenyewe, hali rushwa. Hali rushwa. Wahonge hao hao wachungaji wako wanatosha. Mungu hahongwi, maana fedha na dhahabu vyote mali yake. Utamuhonga nini? Utamuhonga nini? Uhai ulionao ni mali yake. Masikio alikupa yeye. Mali unazojivunia alikupa yeye. Utamuhonga nini? Una uwezo wa kumuhonga Amani Mwasote, sio Mungu. Pengine mahakimu wa dunia huwa wanahongwa, lakini Mungu hahongwi. Hakimu wa kweli, nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Ndivyo alivyo Mungu. Sitaacha hata mnizibe mdomo, sitaacha, sitaacha, nitasema okoka, badilika, tengeneza maisha yako. Jehanamu ipo, ni ziwa kama unavyoona ziwa la maji, lakini wenyewe ni moto, na ule moto unachochewa na pumzi ya Bwana. Isaya 30 mstari wa 33. Huo moto hauchochewi na ile nani na ungo, unachochewa na pumzi ya Bwana. Ni mkali mno moto huo. Wewe kucheza, jehanamu inakungoja kama hujaokoka. Aheri leo usikiapo neno la Mungu usiufanye mgumu moyo wako. Haleluya. Sikiliza, moto wa jehanamu, moto wenyewe wa jehanamu, sikiliza ulivyo. Moto wa jehanamu ni mkali kuliko moto wowote unaojua. Kuna moto wa umeme, kuna moto wa mkaa, kuna moto wa gesi. Hiyo yote ni mioto unaijua. Kuna moto wa kuni. Huo sio chochote kwa Mungu, sio chochote kufananisha na ule wa jehanamu. Wa jehanamu ni mkali mno. Moto wa jehanamu. Kuna moto unatumika kwenye viwanda, na ule moto wa viwandani wanasema unakuwa kama nyuzi joto 2000 mpaka 3000, lakini wa jehanamu ni hatari kuliko huo. Unarahisisha, unafikiri jehanamu ni kitu cha kawaida. Jehanamu ipo, ni halisi. Moto wa jehanamu ni zaidi. Moto unayoyeyusha vyuma viwandani, unayeyusha chuma mpaka kinakuwa ujiuji. Huo moto haufikii moto wa jehanamu. Wataalamu wanasema moto wa jua linalotuangaza unafika nyuzi milioni milioni 10, lakini moto wa jehanamu ni zaidi ya huo. Sasa ikiwa wewe leo jua likiwa kali unasema wewe leo jua kali, ngoja nikaoge. Je, jua lingekuja likae hapo juu? Sasa jehanamu moto wake ni mkali, alafu wewe utakuwa ndani yake, ndani ya ule moto mkali kuliko wa jua. Moto wa jehanamu ni mweusi. Moto wa duniani una rangi njano, bluu, nyekundu, lakini moto wa jehanamu ni mweusi. Sema mweusi.
Sema kwa sauti, mweusi. Nitakwambia kwa nini ni mweusi. Moto wa jehanamu ni mweusi na humfanya mtu aliyeko ndani ya ule moto asiwaone wenzake. Ndio maana ni mweusi, maana unakuwa ndani umezama, unaungua. Na kwa kuwa ni mweusi ule moto huwezi kuwaona wenzako. Kwa hiyo wewe unayesema nikiwa jehanamu si tutakuwa wengi, si tutakuwa wengi, nakwambia utakuwa huwaone wenzako. Maana kuna watu wanasema unajua kilio cha wengi kule jehanamu si tutakuwa wengi tu, basi tutakuwa tunafarijiana. Hakuna, moto ni mweusi unaosababisha watu wasionane. Ndio maana katika Mathayo 8 mstari wa 11 inasema ni watatupwa kwenye giza la nje. Ni huo moto wa jehanamu, ni mweusi. Naomba turudi katika Waebrania ile sura tuliyosoma ya 10 mstari wa 27. Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha. Ni hukumu yenye kutisha kwa sababu gani? Haina msamaha. Hukumu za dunia hii unaweza ukahukumiwa kunyongwa, lakini akija rais mwingine akatoa msamaha. Lakini hukumu hii nasema ya kutisha kwa sababu ukishahukumiwa kwenda jehanamu hauna neema tena, hakuna wa kukusamehe tena. Ndio maana ni hukumu ya kutisha. Mama, usikubali watoto, usikubali mume wako, ndugu zako waende huko. Kataa, waombee, waombee wapate neema ya kutubu leo.
Alafu nasema na ukali wa moto ulio tayari kuwala wapingao. Nataka nikwambie haya maneno.
Moto wa jehanamu kwanza, moto wa jehanamu una meno, unakula. Moto wa jehanamu una meno, sema una meno.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 32:22 utapata hayo maneno. Lakini pia hii Waebrania 10:26 hadi 27 inaonyesha, inasema
na ukali wa moto ulio tayari kuwala. Kuwala, maana yake ule moto wa jehanamu unakula watu.
Utaniuliza unakulaje? Sijui kama unaijua mercury. Mercury ukiiweka kwenye aina fulani ya mabati inakula, inakula mabati. Ndivyo ulivyo moto wa jehanamu. Ukiwa mle ndani unaungua moja, namba mbili, ule moto unakutafuna, una meno.
Moto wa jehanamu pia unahifadhi,
sema unahifadhi.
Pamoja na kuwa moto huu unayotafuna na kuwala waliomo humo, bado moto huu unamhifadhi mtu huyo na kumfanya asimalizike, kama chumvi ilivyo na uwezo wa kuzuia nyama kuharibika. Kwa hiyo ule moto unakula watu lakini hauwamalizi.
Mateso makali. Kama hautaokoka leo utaenda huko.
Unamuunguza mtu lakini hateketei.
Utasoma maandiko Marko 9:43 mstari wa 49, Mathayo 43 mpaka 49, Mathayo 25 na 41 utapata. Lakini pia moto huu wa jehanamu unaambatana na madini yanayoitwa kiberiti.
Kiberiti kinachozungumzwa kwenye Biblia sio kiberiti cha kuwashia moto.
Sikilize Isaya 30:33. Moto huu huambatana na madini yaitwayo kiberiti, au kwa lugha ya kitaalamu sulfur. Mliosoma somo la chemistry, sulfur ni madini ambayo ukiwasha moto yale madini yanakuwa kama mpira, alafu
ule moto unapowaka unatoa harufu mbaya zaidi ya yale mayai yaliyooza. Kwa hiyo moto unakula watu, moto unaunguza, moto unatekenya, moto unakunguza. Wakati huo huo kuna harufu mbaya.
Jehanamu ipo, ni halisi. Pia cha kutisha tena ni kwamba ndani ya moto wa jehanamu kuna funza maalumu ambao huwatafuna watu na kuwaweka matundu matundu, hupita upande huu kuja upande huu, wanatoka huku wanakuja huku. Kwa hiyo
Mwanadamu atakuwa kama lidudu fulani hivi, huku anaungua, huku funza wanatoboa mwili wake. Hiyo ndiyo jehanamu. Mtazamaji wangu, jehanamu ipo, ni halisi.
Isaya 14 mstari wa 11 na Isaya 66:24 ndio utapata hayo maandiko. Jehanamu ni mbaya. Usirahisishe tu kusema jehanamu tukienda kule sisi tutakuwa wengi.
Sikiliza, jehanamu ni mbaya. Usijaribu wala usitamani. Jehanamu kuna funza. Na nakwambia, kama una mama yako, kama una baba yako alikufa katika dhambi, hamtaonana milele, maana yeye atakwenda kwenye huo moto. Kama unalia, lia sana, maana hutaonana naye. Ataingia kwenye hayo mateso na ni hukumu ya milele. Mungu hatabadilisha sura yake wala hatabadilisha hukumu yake. Amehukumu kwa haki, imetosha. Neema haipo tena, kuimba hakuko tena, itakuwa ni kilio na mateso milele na milele. Biblia inasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Wadada, tunapoambia acha uzinzi, naomba mnielewe, ni kwamba msipoacha mnaenda jehanamu. Ninapokemea mama acha uchawi, naomba usinichukie, usinichukie mpendwa. Wewe unaniangalia kwenye TV, usinichukie naposema acha uchawi. Ninakupenda, usiende jehanamu. Sina ugomvi na wewe, maana pia sikujui, lakini ninalia kama utaenda jehanamu. Ndio maana nasema acha uchawi. Haleluya. Ndio maana tunasema acha uongo, umbea na ushirikina, acha, maana kuna jehanamu ya kutisha. Hautapata msamaha tena. Hukumu za kidunia, unaweza ukawekewa dhamana, unaweza wekewa dhamana ukatolewa gerezani, lakini Mungu akisha hukumu hakuna wa kuweka dhamana. Imetoka, imetoka, wala hakuna kubadilishiwa kesi. Ukiua umeua, ni hukumu moja kwa moja, hakuna kukuombea msamaha. Hata mimi sitakuwepo. Hukumu ya Mungu ni ya kutisha. Hakuna kuhonga ili kumuhonga hakimu au mwanasheria, haipo. Akihukumu amehukumu, imetoka. Unaweza ukahukumiwa leo kama uliua watu na baadaye ilitakiwa ufungwe miaka 30, lakini nimewahi kusikia wanasema mwingine alihukumiwa kunyongwa, lakini baadaye ndugu zake wakaenda wakahonga, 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 akabadilishiwa akafungwa miaka 5. Sio Mungu.
Kwa Mungu jehanamu ni jehanamu.
Lakini leo wewe unayesikia injili hii, nafasi ya kutubu ipo. Lazima, lazima, lazima utahukumiwa tu. Ukitaka usihukumiwe, mwamini Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Aliingia gharama, shida zako ziwe zake, dhambi zako ziwe zake, laana zako ziwe zake, matatizo yako yawe yake. Akaingia gharama, akautoa uhai wake, akachomwa, akapigwa msalabani. Nakwambia leo hii ukipuuza mambo haya, ukipuuza alichokifanya Yesu msalabani, hukumu unayo. Una uwezo wa kupuuza mahubiri ya Amani Mwasote, lakini sio kazi ya Yesu
aliyoifanya msalabani. Ndivyo Biblia inavyosema. Haleluya. Ndivyo Biblia inavyosema.